Ni vyema kila unapofika mwisho wa mwaka kutathmini yale ambayo umeyafanya kuanzia Januari mpaka Disemba inapofika. Hivyo basi, Daily News Digital tunakuletea yale matukio yaliyotikisa katika mwaka 2020 ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ungana nami Maria Kalonga ili uweze kujua matukio hayo. Tukio namba 1 ni uchumi wa kati. Mnamo Julai mosi mwaka 2020, Benki ya Dunia ilitangaza rasmi Tanzania kuingia kwenye orodha ya nchi zenye uchumi wa kipato cha kati. Hakika hii ilikuwa ni moja ya historia zilizoandikwa na serikali ya awamu ya 5 inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli.
Leo Tanzania imeingia rasmi kwenye kundi la nchi zenye kipato cha kati.
Moja ya vitu vilivyochochea Tanzania kuingia katika uchumi wa kipato cha kati kimetajwa kuwa ni utekelezaji wa miradi mikubwa ya kimkakati iliyobuni ajira kwa Watanzania wengi. Lakini pia uongozi thabiti wa Rais Dr. John Pombe Magufuli katika kudhibiti matumizi ya fedha za umma pamoja na kupambana na wale wanaotaka fedha za wananchi wanyonge na taifa. Tukio namba 2 ni virusi vya corona COVID-19. Kuibuka kwa janga la corona duniani ambalo lilianza katika mji wa Wuhan nchini China Novemba 2019 na baadaye kusambaa katika mataifa mengine duniani, huku kesi ya kwanza nchini ikiripotiwa mwezi Machi mwaka 2020.
Tarehe 15 Machi 2020 tulipokea msafiri Mtanzania mwanamke mwenye umri wa miaka 46 ambaye aliwasili nchini na ndege ya Rwandan Air akitokea nchini Ubelgiji, na uchunguzi wa maabara umethibitisha kwamba mtu huyu ana maambukizi ya ugonjwa wa corona, wa virusi vya ugonjwa wa corona COVID-19.
Corona imekuwa gumzo karibu kila kona ulimwenguni, huku ikiacha majonzi na simanzi kwa familia mbalimbali, hasa katika mataifa ya Ulaya ambayo yameathiriwa sana na janga hilo, ambalo kwa sasa chanjo ya ugonjwa huo imeanza kutumika kwa baadhi ya mataifa. Kwa upande wa Tanzania, tunamshukuru Mwenyezi Mungu baada ya taifa kusimama pamoja kufanya maombi ya kufunga na kumlilia Mungu kwa siku 3, na tangu hapo hakuna kesi yoyote iliyoripotiwa ya maambukizi hayo nchini. Aidha, Rais Dr. John Magufuli aliamuru kufanyika vipimo vya kuchukua sampuli mbalimbali na kubaini madudu juu ya vifaa vilivyotumika kupima maambukizi hayo.
Laboratory ya kitaifa ya Tanzania iliyokuwa inahusika kupima corona. Kuna controversial nyingi ambazo ni za ajabu. Tuliona walikuwa wanatoa matokeo tu positive, positive, positive mara nyingi. Nilizungumza na vyombo vya ulinzi na usalama hapa siku ile na nikatoa maelekezo kwamba hebu nendeni mkacheki hivi vipimo vikoje, hivyo vifaa vikoje. Na mara nyingi nimekuwa nikisisitiza kwamba si kila kitu unachopewa lazima kiwe kizuri. Wanaweza wakatumika watu, vinaweza vikatumika hivyo vifaa, lakini pia inaweza ikawa ni sabotage tu, kwa sababu hii ni vita. Ninamshukuru sana katibu mkuu mpya Profesa Mchembe, wameenda na kufanya mambo yafuatayo kwa kutumia na vyombo vyetu pia. Tulichukua sample za mbuzi, tukachukua sample za kondoo, tukachukua sample za papai, tukachukua sample za oili ya gari na sample za vitu vingine mbalimbali, tukavipeleka pale kwenye maabara bila wao kujua, na tukazipa majina. Sample ya oili kwa mfano iliyotoka kwa gari tulilipa jina ya Jabiri Hamza mwenye miaka 30, male. Ile ilileta negative.
Tulipopeleka sample ya fenesi ambalo tuiipa jina la Sara Samuel, miaka 45, female, matokeo yake yalikuwa inconclusive. Tulipopeleka sample ya papai tukaipa jina Elizabeth Anne, miaka 26, female, papai lile lilikuwa positive kwamba lina corona. Maana yake maji mle ndani zilizotolewa mle kwenye papai ni positive. Tulipeleka sample ya ndege kware, imekuwa positive. Tumepeleka sungura ikawa indeterminate. Tumechukua mbuzi akawa positive. Tukachukua kondoo akawa negative, na kadhalika na kadhalika. Sasa ukishaona umepeleka sample ukamwambia huyu ni binadamu, halafu ikaja ikaletewa positive kwamba ina corona, maana yake labda mapapai yote yale nayo yangewekewa isolation. Ukipeleka mbuzi za sample nazo zikawa positive, maana yake mbuzi wote tulionao hapa labda by assumption, au huyo mbuzi waliopelekwa nao walitakiwa wapewe kwenye isolation. Ukipeleka fenesi likawa positive, makamasi kamasi yake yale ambalo tuliyapa jina la Elizabeth, maana yake Elizabeth fenesi, nayo mafenesi yalitakiwa yawekwe isolation. Kwa hiyo ukishagundua kitu hiki, lazima ujue kuna mchezo wa ajabu unafanyika kwenye vipimo hivi, kwamba kuna mambo ya ajabu yanafanywa katika nchi hii. Aidha wahusika wa laboratory ile wamenunuliwa na mabeberu, aidha hawana utaalamu, which is not true, kwa sababu maabara hii imetumika sana kwenye magonjwa mengine. Aidha zile sample zinazoletwa, kwa sababu mpaka reagent zinatoka nje, mpaka zile swab, zile vipamba vya kuweka kwenye nani mle vinatoka nje. Kwa hiyo lazima kuna kitu fulani kinafanywa, na kama mapapai nayo yanaonekana ni positive, yana corona, basi WHO inatakiwa ifanye kazi kubwa katika haya. Na kama mbuzi nao wana corona, na kama hawajajua hii corona ina affect binadamu au ina affect mbuzi au ina affect hata miti, basi wanasayansi hatujafanya cha kutosha katika hili. Kwa hiyo kuna watu kutokana na extrapolation ya hizi information nilizonazo, lazima kuna watu wameambiwa positive wakati si wagonjwa wa corona, na inawezekana wengine wakafa kwa hofu. Papai lile lipo halijafa, lipo tu linaiva. Mbuzi yule yupo tu wala hajafa. Fenesi lile lipo, labda lije lioze tu baadaye ya muda wake, lakini yale ni positive na vitu vingine. Kwa hiyo natoa wito kwa Watanzania, msiwe na hofu, na hasa kwa wale ambao bado hawajachoka hata hajaumia. Kwa nini uwe na hofu? Mbona mafua yamekuwepo, ila haya ni mafua ambayo yako advanced, nayo yatapita. Lakini kile kitendo cha kukuta hata papai la kula nalo lina corona mule ndani, wala si kwa ganda kwa juu, kwa sababu zile sample zingechukuliwa kwa juu, wangesema labda aliyeligusa ana corona, lakini wametoa with specifications kabisa vizuri, wakachoma ndani mle, wakaingiza kile kiswapu. Wangeweza wakasema huyu mbuzi labda alishikwa akaingiwa ndani na mtu akampa corona.
Lakini mbuzi awe na corona, fenesi liwe na corona, papai liwe na corona, ndege kama kwale awe na corona, ni lazima pawe na maswali mengi ya kujiuliza sisi kama Watanzania, lakini na dunia na Afrika nzima lazima ijiulize vizuri katika tatizo hili la ugonjwa, kwamba kuna kitu fulani ambacho inawezekana hakijaeleweka kwa Watanzania na kwa wanasayansi, lakini inawezekana hata duniani hawajakielewa.
Tukio namba 3, Bilionea Laizer. Usimamizi bora wa maliasili za nchi uliowekwa na serikali ya awamu ya 5 ikiwemo madini ulizaa matunda baada ya kumuibua bilionea Saniniu Laizer baada ya kupata madini ya Tanzanite yenye thamani ya mabilioni. Laizer alivuma kila kona baada ya kuvuna mawe mawili ya Tanzanite ambapo moja lilikuwa na kilo 9.2 na lingine kilo 5.8, na serikali iliyanunua madini hayo kwa thamani ya bilioni 7 na milioni 700 za Kitanzania. Tukio namba 4 ni uchaguzi mkuu wa Oktoba 2020. Tukio lingine ndani ya mwaka 2020 ambalo litabaki kwenye kumbukumbu ni la uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba 28 ambao ilihusisha ngazi ya rais, ubunge na udiwani. Kama kawaida, uchaguzi huu ulitanguliwa na siku 60 za wagombea wa nafasi mbalimbali kupitia vyama vyao kufanya kampeni katika maeneo mbalimbali kuomba wananchi wawachague. Hatimaye iliwadia siku ya maamuzi kwa wapiga kura, yaani Oktoba 28 mwaka huu 2020. Matokeo ya uchaguzi huo yaliipa ushindi wa kihistoria Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo katika ngazi ya urais chini ya Rais Dr. John Magufuli waliibuka na ushindi wa asilimia 84, ambapo pia chama hicho kilifanikiwa kunyakua viti vingi vya ubunge pamoja na udiwani. Tukio namba 5 ni kurudishwa bungeni wapinzani viti maalum. Sambamba na hilo, baada ya upinzani kupoteza viti vingi vya ubunge na kugalagazwa vikali katika mbio za urais, jumla ya wabunge 19 wa Chadema waliapishwa kwa nafasi ya viti maalum, suala ambalo lilizua gumzo baada ya viongozi wakuu wa chama hicho kukana kupeleka majina ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Tukio namba 6 ni kushindwa kuapa. Baada ya serikali kuanza majukumu rasmi, Rais John Magufuli alitumia takriban siku 30 kuunda baraza jipya la mawaziri lililotawaliwa na sura mpya na vijana. Kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu ilitangaza Disemba 9 kuwa siku ya kuapishwa kwa baraza hilo. Miongoni mwa waliotakiwa kuapa siku hiyo ni Francis Kuamba Ndulani aliyeteuliwa kuwa naibu waziri wa madini, lakini hakuweza kuapa mbele ya rais. Kitendo hicho kilizua gumzo, kila mtu alisema lake, huku Rais Dr. John Magufuli akitengua uteuzi wake na kumteua Profesa Shukrani Manya kuwa naibu waziri mpya wa wizara hiyo. Na haya ndiyo matukio makubwa yaliyotikisa kwa mwaka huu wa 2020. Mimi naitwa Maria Kalonga kutokea Daily News Digital. Matukio haya yameandaliwa na Brown Kalaita na yamesomwa na Maria Kalonga kutoka katika dawati la habari la Daily News Digital. Usiache kusubscribe, kulike, share na comment ili uweze kuwa mwanafamilia wa Daily News Digital.